Jeshi la polisi linawashikilia watuhumiwa watatu akiwemo Msafiri Peter Mwahonje mwenye miaka 46, yeye ni mkazi wa Usangu wilaya ya Mbarali. Kuna Boniface Harrison Shupa mwenye miaka 36, mkazi wa Matundasi wilaya ya Chunya, na Onesimo Mbolisi Mwachawi ana miaka 38, mkazi wa Makongorosi wilaya ya Chunya, kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Watuhumiwa hawa walikamatwa mnamo tarehe 15 mwezi wa kwanza majira ya saa 5:45 usiku huko mji mdogo wa Makongorosi wilaya ya Chunya. Watuhumiwa walikutwa na silaha bunduki mbili ikiwemo pisto moja na gobole moja zilizotengenezwa kienyeji na risasi 10 za shotgun, simu za mkononi 3, tochi moja, panga moja, kofia mbili za mizura kofia mbili na mizura miwili ambavyo hutumika katika kufanya matukio haya ya uhalifu. Vamia duka la Andreas John mwenye miaka 22, mfanyabiashara na mkazi wa Matondo, na kumpora fedha taslimu shilingi 1,100,000 pamoja na vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi 5,490,000 na kumjeruhi mke wake aitwaye Sara Frenki mwenye miaka 21, mkazi wa Matondo. Upelelezi wa tukio hili unaendelea na mara baada ya kukamilika watafikishwa katika vyombo vya sheria ikiwemo mahakamani. Lakini pia katika haya matukio mawili ndio walioyafanya mwanzoni mwa mwaka huu. Lakini pia hawafanyi tu kwa mkoa wa Mbeya. Watuhumiwa hawa wamekiri kwamba wanafanya matukio haya pia kwa mkoa wa Tabora jirani, lakini pia na Songwe. Kwa maana hiyo basi, kama nilivyotangulia kutoa wito kwamba tunaomba ushirikiano ili mwaka huu kama tumeuanza kwa kuonyesha ushirikiano huu na kuwabaini watu hawa, basi tuendelee kuwafichua wengine. Nina imani kwamba si wao peke yao wanaoweza kufanya uhalifu. Wanaweza wakawa hawa wanafanya kwa uhalifu huu hapa, lakini wako wanaofanya uhalifu mwingine ambao pia unasababisha kutokuwa salama katika himaya zetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.